Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, karibu sana kupitia Dundee TV leo Oktoba 29, yani tarehe 29 ya mwezi wa 10, ni kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amzungumzia Dr. John Pombe Magufuli ambaye amezaliwa tarehe 29 ya mwezi wa 10, ilikuwa ni mwaka 1959, ndio siku na tarehe ambayo amezaliwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo ameshawahi kuvifanya kabla sija kupitishia vile ambavyo watu wameweza kumtakia heri na baraka tele kwenye siku yake hii muhimu ya kumbukumbu ya kuzaliwa, wakiwemo watu maarufu na wengine mbalimbali ambao wamemtakia heri na baraka tele kwenye siku yake hii ya kuzaliwa. Rais John Pombe Magufuli ameshawahi kuwa mbunge wa jimbo la Biharamulo, lakini pia ni mashariki kule katika bunge la kitaifa nchini Tanzania ambayo ilikuwa ni mwaka 2010, lakini pia waziri wa ujenzi. Tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2015 ndo alichaguliwa kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi, nazungumzia CCM, na mgombea mwenza ambaye alikuwa ni Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini tarehe 29 ya mwezi wa 10, yani siku na tarehe kama ya leo, lakini mwaka 2015, acha nikusogezee, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilimtangaza kuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kura ambazo alizipata ama ushindi ambao aliupata ambao ulitajwa kwamba ni asilimia 58.46 alizozipata, na pamoja na makamu wa rais akawa ni Samia Suluhu Hassan. Lakini tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2015 ndo aliapishwa rasmi akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ngoja nikukumbushe kama ulikuwa umesahau, rais wetu ana shahada ya uzamivu ya kemia ambayo alisomea mwaka 2006 mpaka 2009 kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia mwaka 1991 mpaka mwaka 1994 alisomea shahada ya uzamili yani kemia katika chuo kikuu cha Dar es Salaam na baadaye chuo kikuu cha Salford nchini Uingereza. Hiyo ilikuwa ni miaka ya 1985 mpaka mwaka 1988. Lakini alisoma shahada ya kwanza ya elimu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam na akachukua masomo ya kemia pamoja na hisabati. Lakini kabla ya hapo Rais Magufuli alisoma diploma katika chuo kikuu cha Mkwawa akachukua masomo ya kemia na hisabati. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1981 mpaka mwaka 1982. Kwa wale ambao maybe ulikuwa hujawahi kukutana na hii, ngoja nikusogezee kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli elimu yake ya sekondari ama elimu ya shule ya sekondari ameipata akiwa shule ya sekondari Mkwawa ambayo inapatikana pande za Iringa, na ilikuwa ni mwaka 1000 ama kipindi cha mwaka 1979 mpaka mwaka 1981. Kabla ya hapo miaka 1977 mpaka mwaka 1978 alisoma elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya Leki na Mwanza, na miaka 1975 mpaka 77 alisoma shule ya msingi Katoke ambayo iko Biharamulo mkoani Kagera, na hapo ni kati alikwenda Jeshi la Kujenga Taifa ambalo alienda Arusha kwa mujibu wa sheria. Mr. President, namzungumzia Dr. John Pombe Magufuli alipomaliza elimu yake ya walimu katika chuo cha walimu cha Mkwawa ambacho kinapatikana pande za Iringa.
Mwaka 1982 alianza kutumia taaluma yake ya kemia pamoja na mathematics, na izungumzia hisabati, kwa kufundisha shule ya sekondari Sengerema ambapo alifundisha mpaka mwaka 1983. Baada ya hapo akafanya kazi kama mkemia katika chama cha ushirika cha Nyanza huko Mwanza mpaka mwaka 1995. Kisha akaanza safari yake ya siasa kwa kugombea ubunge mwaka 1995 huko Biharamulo Mashariki, kazi yake ambayo aliifanya mpaka tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka 2015 akiwa mbunge wa Biharamulo Mashariki huko Chato. Amekuwa pia ama amewahi kuwa naibu waziri na waziri katika wizara mbalimbali tangu mwaka 2000 mpaka mwaka 2005, lakini pia ameshawahi kuwa naibu waziri wa ujenzi mwaka 2005 mpaka mwaka 2008, then waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi mwaka 2008 mpaka mwaka 2010, akawa waziri wa maendeleo ya mifugo na samaki, alafu mwisho 2010 mpaka 2015 alikuwa waziri wa ujenzi. Hiyo ni kwa kifupi tu kwa vile ambavyo imeandikwa ama vile ambavyo ipo. Kama ulikuwa hujabahatika kuweza kukutana na vitu hivyo, basi nimekusogezea. Kwa hiyo siku na tarehe kama leo anasherehekea kumbukumbu yake ya siku ya kuzaliwa. Watu mbalimbali wakiwemo watu maarufu wamemposti ama wamemtakia heri na baraka tele kwenye kumbukumbu yake hii ya siku ya kuzaliwa, ikiwemo msanii Diamond Platnumz ambaye kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika happy birthday Mr. President, asante kwa mema uliotutendea. Huyo ni Harmonize kupitia kwenye Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika hivyo. Pia King Kiba, namzungumzia Ali Kiba, ameposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambapo ameandika happy birthday Mheshimiwa Raisi, then hashtag supported by Kiba, hashtag King Kiba. Mwingine ni Nikki wa Pili ameandika hapa kwamba happy birthday Mr. President, Mungu akujalie mema. Lakini pia msemaji wa mabingwa wa nchi, na zungumzia Simba Sports Club, Haji Sunday Manara ambaye ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameambatanisha pamoja na picha ya Mr. President na ameandika hivi: mwamba bingwa, nchi inatakiwa iwe na mjuba mmoja tu, wengine wote tuseme shikamoo. Alafu akaendelea kuandika kwamba sizisikii siku hizi zile kauli ananijua mimi au kuona gari za serikali zimepaki masaa 6 bila kiongozi kuwemo ndani, huku ndinga lina unguruma, utadhani mafuta wananunua wao. Sisemi kwa kujificha, ukiacha kuwa rais, mimi nitakushabikia sana utendaji wako. Nchi hii ilihitaji wewe kipindi hiki. Haya, ujaribu mtu kumwambia maji bwana mkubwa, leo amezaliwa super president wa nchi, mzee baba. Huna mbwembwe wala makeke, ila tukiona kwenye TV tunasema mwamba huyo. Siku hizi hata trafiki wakikukamata hakuna wa kumpigia simu, tutakuwa wadogo. Happy birthday mshua wa taifa. Ndivyo ambavyo ameandika msemaji wa mabingwa wa nchi, na mzungumzia Haji Sunday Manara kwa niaba ya Simba Sports Club. Naweza kusema hivyo ndivyo ambavyo nimeisoma kama ilivyo. Ni baadhi tu ya watu mbalimbali ambao wameweza kumtakia heri na baraka tele kwenye siku hii ama kwenye kumbukumbu ya kuzaliwa ya Mr. President, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na wengine wengi ambao pia tunaendelea kumtakia. Lakini pia wewe ambaye unaifuatilia Dundee TV unaweza kumtakia heri na baraka tele nyingi kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia happy birthday kwa wengine wote ambao wamezaliwa siku na tarehe kama ya leo Oktoba 29 ya mwaka huu.
Na kile wengine wamezaliwa miaka iliyopita, zungumzia hivyo, na kuna wengine ambao leo wamezaliwa. Kwa hiyo wote ama yote kwa yote tunawatakia heri, lakini pia maisha marefu sana kwa wote ambao wamezaliwa siku na tarehe kama ya leo. Kwa kwanza kila siku kuweza kufikiwa na taarifa na information hizi kwa urahisi zaidi, jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo utakuwa miongoni mwa watu wote ambao watakuwa wakifikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Nikutakia wakati mwema, lakini pia endelea kuifuatilia Dan D TV kwa ukaribu kabisa.